Mama
Urafiki wa kisiasa baina ya naibu Rais William Ruto na viongozi wa Pwani wakiongozwa na wabunge Aisha Jumwa wa Malindi na Suleiman Dori wa Msambweni bila shaka imewatoa wabunge hao taabani, kwani chama cha ODM hapo jana kiliamua kuwatimua.
The NEC has adopted the recommendation of the disciplinary committee to have the two legislators, namely Honorable Aisha Jumwa and Honorable Suleiman Dori, expelled from the party, and has forwarded those recommendations to the National Governing Council of the party for ratification in accordance with the constitution of the ODM party.
Wabunge hao wakiwa wa kwanza tangu kupitishwa kwa katiba mwaka 2010 na Wakenya, swali kuu likiwa je, wabunge hao watatimuliwa? Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wakiwa na hisia mseto wa uwezekano wa wawili hawa kutimuliwa.
Together. Of course, in the spirit of shake hand and all that, it will be over. Of course, he will be speaking tough about people who are not toeing the line of the party, but I don't think that at this, Raila doesn't want to look dictator like Moi, where he used to explore party and that kind of, but
ODM is just not sending a warning. For them, this is a matter of life and death. The reason being that in 2022, if they lose many of their MPs and many of their elected leaders, and that's their campaigners on the ground, to William Ruto, then they will be in a weaker position. So for them, it's a game of survival. It's a show of might also in the coast to show that ODM is fully in charge of the coast. And then
Mbunge aliyekaribia kupoteza kiti chake kupitia kwa hatua za kufurushwa chamani kwa kosa la kukiuka katiba ya chama ni aliyekuwa mbunge wa Malava Moses Malulu, lakini chama hakikufaulu kusisitiza apoteze kiti chake. Taswira ya wabunge Dori na Jumwa ikisemekana kuchukua mchakato mrefu ikiwa watapinga hatua ya ODM kwa kuwasilisha rufaa kwa jopo la kutatua mizozo ya vyama ama hata kwenda mahakamani kupinga adhabu dhidi yao.
Still, they have a mechanism. They can still have the political parties tribunal to go and make an appeal and that kind of thing and try to fight for. Well, of course, also sometimes most of them can even go to court and go and assert their right of freedom of expression and all that kind of thing. They have all those things they can go and fight.
Yes, they will go to court, and the courts being as they are, they will drag the case. So you'll hear 6 months, a certain court has made a decision, then there's an appeal in the High Court, then Court of Appeal, then Supreme Court. Definitely that's what will happen, because even if it takes 6 months, that's 6 months of salary Aisha Jumwa and others will get.
Kampeni za naibu Rais William Ruto za mwaka 2022 zikisemekana kuwa chanzo ya haya yote, hasa hatua ya Aisha Jumwa kuonekana wazi akisisitiza kuwa atamuunga naibu rais ifikapo uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Sasa sisi wabunge mnaotuona hapa, wabunge wote wa Coast, tumesema pia tumechoka na pang'ang'a. Ikiwa ni tuchaguliwe kweli 2022 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kumbe watu wanakuhesabu kwa matendo yako.
Be very detrimental to the political careers, because remember, you can only run if you've been a member of a political party for up to 6 months. So clearly, if a by-election is held within 3 months of you being expelled from a party, you then can't run on that political party, and neither can you run on another political party. At the same time, you need to remember that the political fortunes of Jumwa are totally based on what ODM pushed for them and ODM's popularity at the coast. Now, that will also be a test to see whether William Ruto's excursions in the coast have actually borne fruit or not. So it will
Mbunge Aisha Jumwa amemuhusisha Gavana Hassan Joho wa Mombasa katika masaibu yanayomkumba ndani ya chama cha ODM. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mark Bichachi akisema kuwa urafiki wa Ruto na Jumwa ni tishio kwa Joho ifikapo mwaka 2022.
Is Joho interested in a Jumwa ouster? Of course he is. He's interested because he needs a solid base. He's not going to run for a governor a second time. The coast is his biggest bargaining chip. That's where he derives his power from, the love he gets from the people. And anyone who's a threat to that then must be dealt with the severity that it deserves. And I don't know why Jumwa is surprised, because when you go to war with an elephant, you must be very aware that the elephant will try to push you out of the way.
Uasi wa wabunge hao umeanza kuwachimbia katika maeneo yao ya uwakilishi baada ya makundi na viongozi wengine wa ODM kuwataka wajiuzulu ili uchaguzi mdogo uandaliwe. Lakini je, kuna uwezekano kuwa chama cha ODM kitabadilisha uamuzi wake?
Mama kwa sababu ameona kwamba hiki chama hakimfai tena, yafaa na yeye akiache. Kama hakiachi basi atolewe, ili kama ana wafuasi kweli tukutane kwa debe.
This point she does do a turnaround and says, you know what, I am not going to support William Ruto. I will stay within ODM. Even if she's pretending about it, then she might survive the upswell of waters that are rising against her. But outside of that, it's not going to work.
Na ikiwa uchaguzi mdogo utaandaliwa na kuwapasa wabunge Aisha Jumwa wa Malindi na Suleiman Dori wa Msambweni kuwania viti vyao kama wawaniaji huru, wataibuka washindi licha ya uasi wao.
Question is, are the ripples that Jumwa and Dori that they're forming at the coast, are they going to be big enough to survive the tsunami that is ODM in the coast? That's the key question. And if they're going to try and stand and they see the waves are too big for them, I bet you they will shift.
Ikiwa wabunge hao wataelekea mahakamani kupinga uamuzi wa chama cha ODM au watarudi debeni, bado iko katika meza ya ratili na ni muda tu utaashiria hatua watakaochukua. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.